Katika mchaka mchaka wa ligi soka ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni kwamba timu ya Simba wanajinasibu kwamba wao wataibuka machampion. Wakati huo huo wale wanalambalamba Azam wanasema wao tayari ni machampion, maana yake tayari wapo kileleni. Azam anasema pigeni nani, Yanga anasema pigeni sana kelele, lakini majibu mtayapata, mimi ndio bingwa. Wewe kama mdau wa soka, hebu tuambie maoni yako, ni nani anakwenda kuwa bingwa na ni nani ambaye anakwenda kushuka daraja? Naomba unitajie timu mbili ambazo zitashuka daraja na unitajie timu mbili ambazo hizo mpaka kieleweke kunako ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha wakati huu. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Azam akiwa juu, akifuatiwa na Yanga, akifuatiwa na Simba. Simba akiwa na pointi 23. Wakati huo Azam akiwa na pointi 31, Yanga akiwa na pointi 30. Mtu wa mwisho ana pointi 8 ambaye ni Mtibwa akifuatiwa na Mashujaa. Hofu yangu kubwa, mtu ambaye anakwenda kushuka daraja, Mashujaa na asilimia kubwa anakwenda kushuka daraja, pamoja na sina imani sana na mwendelezo mzuri wa Ihefu pamoja na Mashujaa. Mashujaa Mtibwa anaweza akajinasua pale alipo, ila Ihefu pamoja na Mashujaa sina imani nao sana kama wanaweza wakapanda. Hapa juu sasa, kati ya Azam, Yanga na Simba, mimi ninachokiona kwamba ni ubingwa atachukua Yanga kutokana na mwendelezo mzuri ambao yeye anao. Tuangalie mechi ambazo amecheza. Yanga akiwa amecheza michezo yeye akiwa amecheza michezo akiwa amezidiwa michezo miwili na Azam. Wakati huo je, endapo ifikia mahala Yanga atashinda michezo ile yote, basi atakuwa juu.
Ah, safi vipi? Safi safi.
Simba mwenyewe amezidiwa michezo mitatu na Azam. Akishinda ile michezo yote atakuwa na pointi 32, anakuwa ameshamzidi Azam. Lakini aina ya mchezo ulivyo, ligi ilivyo, namuona kama Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, Simba atakuwa nafasi ya pili, Azam atakuwa nafasi ya mwisho. Hapa tu anaongoza kwa sababu amechukua, yuko juu kwenye michezo, amecheza michezo mingi zaidi kuliko hawa wengine. Hivyo basi endapo Yanga, lakini bado kabisa imani yangu kubwa ligi anakwenda kuchukua Yanga kwa sababu Simba mwalimu bado anatengeneza kikosi, anakwenda, mwalimu ni mpya, baada akipokea Robertinho kwa anatengeneza kikosi hadi kitakapokuwa kimekaa sawa, nafikiri tayari atakuwa ameachwa sehemu kubwa sana ya mchezo ile. Yangu mimi ni hayo tu jioni ya leo.
Asante. Wanasema kwamba Faisal Salum ananukia mitaa ya Msimbazi, Chama ananukia mitaa ya Jangwani. Hapa tutegemee nini mpaka dirisha dogo litakapokuwa linafunguliwa na kufungwa? Ni nani ambaye anakwenda kutimiza haya maneno? Yaani ni nani ambaye tutamuona kwenye uzi wa timu nyingine? Ni Chama, ni Faisal?
Tuachie viongozi, lakini hizo ni tetesi tu. Imani na imani kubwa kwamba Faisal Salum toka kipindi kile cha kati ya mgogoro wake na waajiri wake wa zamani Yanga, tetesi zilikuwa kwamba ni kwenda Simba, lakini mwisho wa siku yuko Azam. Lakini hizo ni tu tetesi za sisi mashabiki kwamba inasemekana ikawa hivi, lakini sina imani sana kama wataenda kule. Chama naye sina imani sana kama ataenda kule kutokana na jinsi alivyo. Yanga mpira wao ni wa kasi. Sasa endapo
Salama.
Yanga, endapo Chama ataenda pale
Kule juu kunazidi kwa usiku. Nyumba kule mimi nakaa huko.
Yanga, manake kuna watu wawili itabidi wakahesabu kati ya Aziz Ki au Pacome.
Aha, kumbe una nyumba.
Sasa
Kumbe una nyumba.
Toka hapa.
tutategemeana
Nyumba kule sio nyumbani kule.
We, toka hapa.
Hayo.
na aina ya mchezo ambao utakuwepo.
Toka.
Twendeni.
Kama atabadilika basi inshallah tumuombee heri, sababu pia yeye anakwenda kuangalia makoto. Kwenda kule yeye anakwenda kuangalia makoto, lakini sina imani sana kama ataenda kule Chama.
Na wanasema kwamba kilichopelekea mpaka timu ya Simba kumsimamisha ni utovu wa nidhamu, kuchelewa kufika mazoezini, lakini pia majibu mabaya kwa makocha. Huyu Chama kwa nini amekuwa na mwendelezo wa haya matukio kila inapofikia dirisha la usajili linapokaribia, iliyo dirisha kubwa au dirisha dogo? Kwa nini amekuwa ana drama mbalimbali? Je, ni drama ambazo zinatengenezwa na timu yake ya Simba na yeye mwenyewe, au ni muda umefika, ameona umri unaenda, anataka ajitengenezee kipato cha haraka haraka nchini Tanzania, kisha baada hapo akae pembeni, achane na soka. Hili unalionaje?
Wachezaji wana siri kubwa sana hawa, siri kubwa sana ambazo sisi hatuwezi kuzijua. Huenda naye kuna kitu ambacho kinamsibu mpaka anafikia hatua na kufanya vitu kama hivyo, lakini mimi kama mimi siwezi kusema kwa chochote sababu sijui kile ambacho yeye kinamsibu huko akiwa na wenzake huko. Lakini yote kwa yote tumuombee heri tu abadilike, basi adhabu yake aimalize, tuendelee mambo mengine.